Sehemu pekee ambayo unapata exclusive interview pamoja na watu ambao unataka kufahamu kuhusiana na maisha yao. Mara nyingi huwa tunazungumza na macelebrity pamoja na watu wanaojihusisha na sanaa kwa ujumla. Inawezekana ikawa music ama kitu kingine chochote ambacho kinajihusisha na sanaa pamoja na burudani. And today tumepata nafasi ya kukutana na mwanadada ambaye yupo kwenye tasnia ya uigizaji. Anafahamika kwa jina la Ngelika, na tutapiga naye story hapa kuhusiana na kile ambacho anakifanya, alikotoka, mategemeo, changamoto ambazo amekutana nazo na vitu vingi ambavyo anataka kuvifanya katika career yake aliyonayo. Mambo mzima?
Poa. Mimi mzima, sijui wewe.
Hiyo intro kwanza ni yenyewe, nimekutambulisha vizuri.
Umenitambulisha vizuri kasoro pale uliposema nafahamika kama Ngelika.
Ehe, unafahamika kama?
Angel, mimi na Ngelika najua ni watu wanajua hilo ndo social media jina langu, lakini watu wananifahamu kama Angel, Angel Adanga ama Restuta, Slay Queen, yes.
Nimekuta Instagram ya. Yeah. Angel. Okay. Jina gani ambalo unatamani uwe nalo? Yaani ndio watu wakufahamu nalo kabisa. Moja kwa moja kwamba hilo ndio mimi
Angel aka Ngelika.
Ngelika.
Yes.
Kwa sikukosea niliposema Ngelika.
No, hukukosea. Though watu hawanifahamu kupitia Ngelika, yes.
Okay. Anyways, nataka tufahamu. Tumekuona kwenye tamthilia mbili tatu. Umeitaja Slay Queen hapo, umetaja Danga. Sasa hizi upo kwenye tamthilia gani au
Danga, Slay Queen, hizo ndo tamthilia ambazo No, Slay Queen tayari imeshaisha.
hizo bado ziko on air, zinaonyeshwa? Imeisha. Ah.
Danga bado tunaendelea na production, so soon more episodes itaendelea ku air on YouTube.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa sasa hivi ni Danga, hiyo ndo project ambayo.
Anyways, tunajua mpaka umefika hapo una historia, kuna vitu vimekuinspire, kuna vitu ambavyo vimekufanya mpaka ufanye hiyo kazi. Kidogo ulitamani kuanza kufanya hiyo kazi ukiwa na umri gani?
Umri ambao nimetamani kuwa mwigizaji kitambo, enzi hizo na tunamwangalia Lulu kwenye, yes, Lulu huyu.
Elizabeth Michael. Huyu Lulu.
Lulu alini inspire sana kupenda kuigiza kwa sababu unajua enzi hizo namuona mtoto mwenzangu yuko kwenye TV anaigiza na anaigiza vizuri.
Yeah.
Nilikuwa natamani kwamba nilikuwa namwambia mama, mimi pia sinaweza nikaigiza ya.
Yeah.
Lakini baba yangu unfortunately hakunisupport kipindi hicho, kwa bahati nzuri au mbaya, yes.
Hukupa support kabisa. Kwa sababu gani unahisi?
Kwa sababu alitaka niende shule, nisome, nimalize, unajua kila mzazi.
Yeah, darasani ulikuwa vizuri lakini au unaangalia kuigiza alafu
Yeah. Nani mimi I think hata classmates wangu wanaweza wakanijibia. Mimi class nilikuwa niko vizuri.
basi bana, unaona mzazi alikuwa hataki apoteze hicho.
Yeah. Yeah, kwa hiyo baba, alafu unajua enzi hizo yani baba alikuwa anataka niende nisome shule nimalize. Nikimaliza kusoma shule niwe mfanyabiashara, lawyer or something.
Yeah.
Yeah. But nilipomaliza form 6 ndo nikaanza mimi mwenyewe nikawa nina shauku sasa nataka kuigiza.
Mm.
Unajua nataka kuigiza.
Yeah.
Kwa hiyo mama akani reconnect na dada Rose Ndauka.
Rose Ndauka.
Yeah, nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Mwanabasi. Nikaogopa hata kumpigia mimi simu, so unajua nikamwambia Mwanabasi, mpigie dada Rose, dada yangu, mwambie sisi tunapenda kuigiza, tujue tunafanyaje.
Yeah.
Kwa hiyo mwana akampigia dada Rose, dada Rose akatupa namba ya Dani Ento ambaye ndo alikuwa ana coordinate watu ambao wanataka kuigiza kuingia kwenye Rosie Family then.
Yeah.
Kwa hiyo tukaenda tukafanya auditions, tukapita, tukaanza na niliu auditions, yes, kuigiza, yani yale mazoezi ya hapa na pale tukaanza kufanya.
Kuigiza.
Then nakumbuka kazi ya kwanza ilitokea, ilibidi ifanyike mwaka huo wa 2015.
Yeah.
Lakini mimi ilibidi sasa nisafiri niende Uganda nichukue matokeo yangu ya form 6 ili nirudi ku apply chuo.
Ah, ina maana shule ulimalizia Uganda.
Nilimalizia Uganda.
Okay.
Sasa na movie huku ndo script imetoka, watu wanajiandaa kushoot. Kwa hiyo in between the two, mzee anahitaji shule, kwa hiyo lazima u give up.
Yeah. Shule.
Nika give up ile movie, kwa hiyo iliniuma sana.
Yeah.
Movie ilikuwa inaitwa Angela.
Jina lako kabisa.
Oh, exactly. Alafu
Kama umeandikiwa wewe.
yeah, so basi Nikaenda nikachukua matokeo, nikaachana na movie, but sikukata tamaa. Nikarudi nikaendelea kupambana kila auditions. Unajua pia sio kwamba kwa sababu dada yangu alikuwa ni Rose Ndauka ilikuwa ni rahisi mimi kupata kazi za uigizaji. Hapana, haikuwa hivyo. Ilibidi na mimi niende kwenye auditions kama watu wengine, unaona, upite ama usipite hivyo. Naweza nikasema Darose amechukua muda wake kunikomaza kwenye game. Hakuwa tu anani spoon feed anasema hii hapa kazi ananirushia, no. Kwamba kuna kazi naenda kwenye auditions. Nime perform vizuri nitapata.
Usipoperform vizuri unakosa vile vile.
Sijapata. Na tunaweza tukaona kwenye matokeo kiukweli auditions nimefanya nyingi sana, nyingi nyingi sana, na naweza nikasema kwa asilimia 98 nimekosa.
Umekosa. Licha ya kuwa na ukaribu na Rose.
Yes. Licha ya kuwa dada Rose ni dada yangu, nilikosa nyingi sana kwa sababu unajua mtu anaweza akawa anapenda tu kuonekana kwenye TV na nini na nini na nini, lakini kuna vitu ambavyo lazima uvijue ama uwe navyo ama talanta iwepo 100% kuvipata. Na mimi nikifika kwenye auditions nilikuwa nakosa ile confidence. Unajua watu wanakuwa wapya, sijawazoea, sio tena wakina Rose Ndauka, watu ambao nimefahamiana nao ni watu tofauti. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya disadvantages ambazo nilikuwa nazo. Nilikuwa naogopa nikifika kwenye auditions na nakosa ile confidence. Kwa hiyo at the end of the day nakosa casting. Lakini auditions nyingine nilizikosa kwa sababu ya maumbile.
Yeah.
Ni zamani kidogo nilikuwa kibonge.
Kwa maana kwamba ulikuwa mnene sana.
Ya, nilikuwa mnene sana. Alafu inatokea kwamba kuna audition umecast, umeenda kwenye audition, hiyo cast inahitaji mtu kidogo, sio model lakini a little bit mwili fulani kwa kawaida, lakini nilikuwa kibonge sana, mi naweza nikasema.
Modo. Mwili wa kawaida. Yeah.
Yeah, kwa hiyo unakuta pia kuna baadhi ya naniliu nilizikosa kwa sababu ya hivyo, na pia ni ku experience yani. So mpaka nilipofika mwaka 2017 ndo ikatokea movie ya Kione ya Darose. Tulishoot Lushoto, Tanga.
Tanga. Yeah.
Yeah. Haijafanikiwa kutoka mpaka sasa.
Why?
Yeah, sijajua kwa nini, but hopefully itatoka very soon.
Hiyo mlishoot ukiwa na mwili wako mkubwa vile.
Yes.
Hata ikitoka leo tutamuona kwenye
Mtamuona Angel Kibonge kama Danga episode 1. By the way, ukiangalia Danga episode 1 na episode 2 kuna a difference.
Yeah. Kuna utofauti.
Yes. So tulifanya Kione 2017, kiukweli nilikata tamaa, naweza nikasema, kwa sababu nikiangalia nimeanza kuwa inspired, yani nimeanza kutamani kuigiza 2014, 2015 imepita, 2016 imepita, 2017 tumeshoot movie tumemaliza, movie haijatoka, 2018,
Yeah. Yeah. Kata tamaa kabisa.
miaka 4 hii sasa, unajua ya ndo uvumilivu pia.
Yeah.
But nikasema mimi ni msichana, kuna bills na nahitaji kulipa, unajua nahitaji ku take care of me kwa namna moja au nyingine, unajua tuna majukumu.
Yeah.
So ikabidi nitafute kazi. Darose yeye ndo aliyenitafutia kazi, nikapata na kuigiza, nikawa nafanya marketing and sales kwenye kampuni.
Kazi nyingine tena tofauti na yeah. Ndio kitu ambacho umesomea.
Yes, hata chuo by the way sikufanikiwa kumaliza chuo, nilipostpone nikiwa mwaka wa pili pale CBE, but nilikuwa nachukua bachelor degree in business marketing.
Yes. Yeah. Okay.
Kwa hiyo Darose akani connect na kampuni ya Regeta, nikawa nafanya kazi kama marketing and sales.
Yeah.
Nilifanya kwa muda wa kama mwaka hivi. But naweza nikasema kuigiza ni passion. Umeelewa? Ilifika kipindi naenda kazini, yani moyo unaniuma. Something is telling me kwamba I am so, bado sio hapa. Yani Angel, kwa nini don't give up? Sijui unanielewa. Nakumbuka Tandi ilikuwa inaruka Azam ya Ray, inaruka Azam ya Ray. Season 1.